Prophesy.
Sijawahi kutabiria?
Haujawahi kunitabiria.
Ha?
Haujawahi kunitabiria.
Wewe ni mgeni mshirika?
Mimi ni mshirika.
Una muda gani hapa?
Nakaa miezi 5.
Hatufahamiani.
Oh yes.
Ah, una mamako mzazi?
Ninaye.
Yuko hai?
Yuko hai lakini afya yake sio nzuri.
Ah, lakini yuko hai.
Yuko hai.
Na ungependelea endelee kuwa hai.
Kabisa.
Kimwa, anaitwa nani?
Anaitwa Baba yake anaitwa Kimwaga.
Anaitwa nani? Kimwaga. Kwa sababu nimeona watu, usiogope, wewe ni mwanaume. Kwa sababu nimeona watu ambao wanaweza kwenda kwenye mazishi ya huyo mama. Kwa sababu huyu mama hana afya nzuri.
Oh yes.
Anabanwa kifua.
Oh yes.
Ha? Anashindwa kupumua vizuri.
Uko sahihi.
Ha?
Uko sahihi.
Anaitwa Agnes Kimwaga.
Yeah.
Jesus, Jesus Apostle. Too much.
I don't know kama unajua na ndugu mwingine anaitwa Anna.
Ndio.
Anna nani yake?
Anna ni mdogo wake.
Mdogo wake.
Mdogo wake.
Lakini yeye anaitwa Agnes, mdogo wake ndiye anaitwa Anna.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Wakati ana mimba yako, alikuwa naye mwezi wa 9 kuelekea mwezi wa 10.
Ndio. Ndio.
Eh? Wewe ulizaliwa mwezi gani?
Ndio. Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Can I prophesy? Prophesy.
Na unampenda sana kwa sababu alikutunza zaidi ya mzee.
Sana sana sana.
Eh?
Baba hajawahi kuishi na mimi.
Baba kukuishi na wewe. Wewe uliishi na mama. Na mama sasa hivi ni mgonjwa. You are so concerned. Yeah.
Yeah. Can I prophesy?
Sir, don't worry. Don't worry. Your mother, mama yako atakuwa na afya njema. Nikukumbushe mtu mmoja.
Nikumbushe baba.
Unamkumbuka Isaac?
Nikumbushe baba, sikumbuki.
Oh, nikukumbushe?
Nikumbushe.
Okay, ushakwenda Zanzibar?
Nishawahi kwenda Zanzibar.
Ah?
Yeah.
Mlienda na timu ya watu ngapi?
Tulikuwa wawili.
Eh?
Tulikuwa wawili.
Na mlienda kufanya nini?
Tulienda kumtembelea rafiki yetu alikuwa anaishi Zanzibar.
Anaishi Zanzibar. Ukiwa Zanzibar, mimi sikuwepo, lakini naweza kukumbusha. Ukiwa Zanzibar mlikuwa mnaongelea mambo ya film production. Wakati mnaongea, is like mlikuwa na mpango kuja kuanzisha kitu Dar es Salaam.
Ndio baba.
Ah?
Ndio.
Lakini mlikuwa mna discuss mkiwa Zanzibar.
Ndio baba.
Ah?
Ndio.
Ah?
Oh yes.
Now, pale Zanzibar mjini pale, unapoingia ukashuka na boti pale, eh?
Oh yes.
Kuna sehemu wanauzauza vitu sana.
Tulienda usiku pale.
Mlienda usiku mkaketi.
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Wewe ukaagiza chips na soda, soda ya Fanta, soda ya Fanta.
Ndio.
Wakati mnakula mkao mnaongea.
Oh yes.
Yeah.
You are to prophesy.
Yeah. Ameyataka mwenyewe, wachawi wapasuke. Unabii mbele kwa mbele. Sasa anapotoka rais wa nchi tena Usukumani, tusimbe kaka kawimbo. Sasa nataka nikuombee kwa Mungu ninayemwamini, aliyeumba mbingu na nchi, aliyemtuma Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu,
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
akatuachia neema kuu.
Oh yes.
Nataka nikuombee uwe tajiri mdogo.
Oh yes.
Wivu umeanza, nilijua tu.
Jesus. That is powerful. That is powerful. Yes.
Na wewe Bwana kuone, na wewe, na wewe. Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Na wewe, na wewe, na wewe. Na wewe, na wewe, na wewe. Na wewe unaniangalia. Na wewe Bwana kuone. Na wewe Yesu akuone. Na wewe Yesu akuone. Pokea muujiza. Bwana kuinue. Bwana kubariki. In Jesus name.
I receive.
Nasimama hapa leo katika mkoa wa Shinyanga, wilaya hii ya Kahama.
Oh yes. Oh yes.
Natangaza kufunguliwa kiuchumi.
Oh yes.
Ufunguliwe kiuchumi.
I receive.
Ufunguliwe kiuchumi.
I receive.
Ufunguliwe kiuchumi. Unaona, tazama, funguliwe kiuchumi. Haijalishi uliko funguliwe kiuchumi, mjini au vijijini, ufanye biashara sana. Kama ni kuuza uze sana, mazao yaende. Wale wa madini mbarikiwe, wale wa madini mbarikiwe, wale wa madini muyaone madini.
Taja namba yote unayoitaka kati ya 1 au mpaka 10.
7 7 7.
Eh? Ha? Nitakwambia kwa nini umetaja 7, umezaa tarehe 7.
Oh yes. Chief Apostle. Prophesy.
Hey!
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 Umezaa tarehe 7 mwezi wa 10, right? Eh?
Tarehe 7 mwezi wa 10.
Aha.
Jesus.
Now. Watu wakiwa wanatoka Mwanza wanaenda Dodoma, wanasema wanafanyaje? Wanasafiri. Na anaitwa Msafiri hapa. Anaitwa Msafiri. Njoo hapa, njoo hapa, kimbia.
That is Chief Apostle at work.
Hey! Hey!
We, sio hiyo.
Hey!
Unamjua mtu anaitwa Leonard?
Ndio baba.
Ni nani yako?
Shemeji yangu.
Shemeji yako.
Yes.
Yuko wapi Leonard?
Yuko Shinyanga.
Eh?
Shinyanga.
Uliongea naye mara mwisho lini?
Juzi, juzi.
Eh? Mzee, nataka nikwambie kwamba kuna watu tunaweza kuona na sio kuona, tukafumbua mafumbo na sio kufumbua mafumbo, tukakupa raha.
Yes.
Jesus.
Now, una namba yangu?
Hapana.
Tunaongea?
Hapana.
Ha?
Haijawahi kutokea.
Ulikuwa unaongea na mtu mmoja yuko Shinyanga.
Yes.
Anaitwa Leonard.
Yes.
Ni shemeji yako.
Yes.
Actually katika stori zenu pamoja na kumuulizia habari ya nani na nani, lakini mlikuwa mnaongelea swala la hela.
Yes, yes, yes.
Ha? Na it's like ulikuwa unalalamika kwamba sasa hivi mambo yaendi.
Yeah, yeah.
Ha? Mlikuwa unamwambia kwa kweli hapa sijui tutafanyaje. Na wakati mnaongea, mlikuwa mnaongea kwa sababu maishani mwako ulikuwa unafanya kazi kwenye mgodi.
Yes.
Eh?
Yes, yes, yes.
Eh?
Jesus.
Na it's like wakati mnaongea na Leonard kuna vitu mlivyoongea juu ya mgodi pia. Na ulimwambia juu ya kesi ambayo ulienda jana kwenye kesi.
Ndio, ndio. Yes. Yes.
Ah!
Hey! Hey!
Measure!
Unamkumbuka Baraka kule mgodini?
Yeah, namkumbuka.
Baraka, mlipata kisanga wote?
Yeah. Yes.
Wote mlifukuzwa.
Yeah.
Mliachishwa kazi.
Ndio.
Na wakati mmeachishwa, serikali ya awamu hii ya mzee wetu Magufuli ikawatetea mlipwe.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Ndio baba. Ndio baba.
Na kesi karibia inaenda mlipwe, lakini inasogezwa sogezwa.
Yeah, yeah.
Mzee akishasema tulipe hela zetu, sawa. Wewe ambaye usemi sawa, wewe ndo mchawi wa mzee.
Ah, sawa.
Kama ni sawa sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Sio ni mkono wako, sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Mzee, hii kesi imekuwa ndefu sana, muda mrefu.
Ya miaka 12.
Miaka 12.
Yes.
Na leo mkilipwa mambo yanaenda bwana. Hata unaweza kusafiri ukanitembelea kama jina lako tukafanya mambo mawili.
Yeah. Yes, yes, yes.
Jesus.
Natangaza leo, kila jambo ambalo unalitegemea hawataki huko.
Oh yes.
Kila jambo unalotegemea na limechelewa, na limechelewa, Bwana kufanyia wepesi.
Oh yes. Let it I
Yesu aingilie kati. Bwana aingilie kati. Jehova aingilie kati. Jehova aingilie kati. Yesu aingilie kati. Yesu alilete haraka. Yesu aingilie kati. Upewe haki yako. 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 Pokea.
I see.
Woo! Sema hallelujah.
Hallelujah.
So mzee wangu, Margaret
Margaret binamu yangu.
binamu yako.
Yes.
Ngoja nikwambie mzee, hao wote nao wataja at least walikuwa na kuona kama unaweza kuwasaidia mwanzo.
Yeah. Yes.
Sasa hivi hamna kitu.
Yeah.
Eh? Na wengine wanahisi bado na wengine bado wanakupigia simu tusaidie, lakini huwezi kusaidia chochote.
Yes, baba.
Listen, sio kwamba Mungu atakubariki tu kwa malipo, lakini kuna mfumo mwingine wa maisha ambao Mungu ataufungua mwezi unaokuja.
Yeah. Asante baba.
Kuna milango ya uchumi itaanza kufunguka.
Asante baba.
I don't know, sijaona sahihi ni kitu gani, lakini naona huu mwezi unaokuja wa 7 milango ya uchumi itaanza kufunguka mpaka wachawi wahame kijiji chako.
I receive. I receive. I receive.
He has opened my door. He has opened my door. Daddy is opened my door. He has opened my door. Daddy is on it again.
Unamjua Yohana?
Yohana tushafanya naye kazi.
Unamjua Alexi?
Wote nishafanya nao kazi.
Unamjua Musa?
Nishafanya naye kazi naye vile vile.
Nilikuwa nasoma pale kwenye Yamaha. Yohana, ile Y ni Yohana, ile A ni Alex, ile ni Moses.
Power!
Na nikiendelea pale akikumbuka vizuri tunamkumbuka Haruni.
Wote.
Haruni alikuwepo, ambaye ni ile H.
Yeah.
Ile A siwezi kurudia kwa sababu nishaitaja.
So.
Y, angalia Yamaha pale, mimi nasoma pale.
Oh yes.
Y ulifanya kazi na Yohana, A ulifanya kazi na Alex, M ulifanya kazi na Musa au Moses.
Yes. Yeah. Yes.
Ile A tushaisema tunairuka, ile A tunaiacha mwisho.
Yes.
H ni Heron au Haruni.
Yeah.
Yeah! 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 Kila kitu kwangu mimi ni prophecy.
Oh, Yamaha. Yeah.
Mzee wangu piga magoti nikuwekee mafuta. Maandiko yanasema katika Agano Jipya, nendeni na mkawekee nini? Mafuta. Yesu mwenyewe Agano Jipya alipakwa mafuta. Tena na kahaba. Sasa sembuse mimi mtumishi. Na kuwekea mafuta. Kila mkosi uliokutana nao maishani mwako, hii alama watakapoona wale wa nguvu za giza hawatakufanya chochote.
Asante baba.
Na ninakutamkia kuanzia mwezi ujao, sio tu achana na hiyo kesi.
Asante baba. Asante baba.
Hiyo kesi wala haitakupa hela nyingi kama baraka unazoziona zingine.
Jesus.
Asante.
Mungu atakufungulia milango, utaamini mzee.
Asante.
Usimwache Yesu, usiache mito ya baraka. Pokea!
Jesus.
Pokea na wewe.
I receive.
Sir, as I'm talking right now, milango yako imefunguka na mama yako ni mzima. Nenda.